Siku ya kwanza kwenda Dar na siku ya kwanza kupanda mwendo kasi, nikakuta mtu ananishika kichwani. Mimi sikuwa na target na kichwa. Unafikiri nilienda kutafuta kichwani? Nikashika ilipokuwa wallet. Nikasema hawezi iba kichwa, acha endelee kuhangaika na kichwa. Mpaka tunashuka niko nimeshikilia wallet. Kichwa kinaguswa, mimi sina shida na kichwa kwa sababu hawezi iba kichwa. Kwa hiyo nimeshikilia nini? Nilichobeba, nilicho nacho, nakiwekea ulinzi nilicho nacho, nakifanyia maandalizi kile nilichobeba. Kwa hiyo nimeshikilia tu hapa. Anajaribu kutikisa huko, nikasema wewe shika popote, lakini hiki wallet siachi, kwa sababu wallet ilikuwa na laki. Wewe unacheza na laki. Na ndio maana katika siku hizi nne lazima tutafute kijana aliyeko hapa ashikilie alichobeba. Maandiko yanasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako. Na kwa sababu tunajua wewe ni mtu wa thamani, ndani yako kuna vitu Mungu amewekeza. Wewe kijana unalaje masaa 12, hujui ulichobeba. Lazima ushtuke muda wako wa maandalizi. Maandiko yanasema Yesu kuna wakati anaandaa hatima yake.